Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili si jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi leo ikiwa ni Agosti 2 ya mwaka wa 2025. Mwinue Yesu juu kama aliyesulubiwa. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya neema ya ajabu ambayo tumeiona kwenye maisha haya. Ninakushukuru kwa ajili ya ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu walioko katika maeneo mbalimbali. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi ya pekee uliyotupatia asubuhi ya leo. Zaidi sana tunaleta haja zetu mbalimbali miguuni pako. Wewe uliyesema tuombe nasi tutapewa, tumeamua kuisikia sauti yako na tunakuja kwako kwa unyenyekevu mwingi, ukasikie tunapoomba. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema tumaini na wokovu kwa ulimwengu. Imejengeka katika kitabu cha Zaburi ya 125 aya ya kwanza na ya pili. Neno la Mungu linasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake, tangu sasa na hata milele. Ilikuwa ni msalaba, kile kifaa cha kudhalilisha na mateso makali, ndicho kilicholeta tumaini na wokovu ulimwenguni. Wanafunzi wa Kristo walikuwa watu wa kawaida, wasiokuwa na mali wala silaha isipokuwa neno la Mungu. Lakini katika nguvu za Kristo walikwenda huku na huko wakifundisha kisa cha horini na msalabani na kushinda dhidi ya upinzani. Hawakuwa na heshima yoyote wala kutambuliwa, lakini walikuwa ni mashujaa wa imani. Kutoka katika vinywa vyao yalitoka maneno yaliyokuwa yanazungumzwa kwa ufasaha wa kimbingu, yaliyoitikisa dunia. Kule Yerusalemu kulikuwa na chuki ya kina dhidi ya wanafunzi, na huko ndiko dhana zenye kukinzana zilikokuwa zinatawala juu ya Kristo aliyekuwa amesulubiwa kama mhalifu. Wanafunzi waliendelea kuyahubiri kwa ujasiri maneno ya uzima, huku wakiweka bayana kwa Wayahudi kazi na utume wa Kristo, kusulubiwa, kufufuliwa na kupaa kwake kwenda mbinguni. Kwa mshangao, makuhani na viongozi wa watu walisikia waziwazi ushuhuda uliotolewa na mitume kwa ujasiri. Uweza wa Mwokozi aliyefufuka ulikuwa umewashukia wanafunzi kwa hakika, na kazi yao iliambatana na ishara na miujiza iliyokuwa inaongeza kila siku idadi ya waumini. Kwenye mitaa ambako wanafunzi walitarajiwa kupita, watu walikuwa wanawalaza wagonjwa wao juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mmoja wao. Hapa pia walikuwa wanaletwa watu waliokuwa wanasumbuliwa na pepo wabaya. Makutano walikuwa wamekusanyika kuwazunguka, na wale waliokuwa wameponywa walikuwa wakimsifu na kulitukuza jina la Mkombozi. Hata hivyo, juhudi zilizokuwa zinafanyika kuzima mafundisho haya mapya zilikuwa hazifai kitu. Lakini sasa Masadukayo na Mafarisayo kwa pamoja walikuwa wamekamia kwamba kazi ya wanafunzi ni lazima ikomeshwe, kwa sababu ilikuwa inawatia katika hatia kuwa walikuwa wamemuua Yesu. Wakiwa wamejaa ghadhabu, makuhani waliwakamata kwa nguvu Petro na Yohana na kuwatia gerezani. Wanafunzi hawakutishwa wala kusononeshwa na vitendo hivi. Mungu wa mbinguni, mtawala mwenye nguvu wa ulimwengu, alilichukua mikononi mwake suala la wanafunzi kutiwa gerezani. Wakati wa usiku, malaika wa Bwana aliifungua milango ya gereza na kuwaambia wanafunzi, enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 aya 20.
Muda mfupi kabla ya kusulubiwa kwake, Kristo aliwakabidhi wanafunzi wake urithi wa amani. Amani na waachieni, aliwaambia. Amani yangu nawapa. Amani hii haiji kwa kupatana na ulimwengu. Kamwe Kristo hakununua amani kwa kuafikiana na uovu. Amani aliyowaachia wanafunzi wake ni ya ndani, wala si ya nje, na daima ingebaki na mashahidi wake katikati ya machafuko na mashindano. Matendo ya Mitume, ukurasa wa 65 hadi 67, ukurasa wa 70 hadi 71. Hii ni Agosti 2, mada ikisema tumaini na wokovu kwa ulimwengu. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.